Kama tuko na programu yetu ya somo la ndoa, na somo hili litakuwa hivi tunalianza, litachukua kama wiki 3. Kwa hiyo mwezi wa 4 wote huo tutakuwa kwenye masomo haya ya ndoa na tukimaliza ndoa tunaanza na mambo mengine. Tutamaliza kwanza ndoa part 1, part 2, na baadaye tunaingia tamaa katika ndoa ili tupate kujua ni kitu gani kinachosumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu tena kwa kupata neema ya Pasaka. Tulikuwa kwenye Pasaka na tukabarikiwa na mahubiri, tukabarikiwa na vitu vingi. Kwa hiyo Mungu apate kuinuliwa siku ile ya Pasaka ambayo tulitoka hapa na tukaenda kuingia kwa kanisa lingine la Pentecoste kule Red Bank. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kulisikiliza neno letu ambalo ni ndoa. Neno letu ni ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Anasema ndoa ni muungano unaotambulika kisheria au rasmi wa watu wawili kama washirika katika uhusiano wa kibinafsi. Inasema kihistoria na katika baadhi ya mamlaka, hasa muungano kati ya mwanamume na mwanamke. Ndoa kwa ufupi niseme, ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanaume ama mwanamume na mwanamke. Hiyo ndio ndoa. Lakini mshangao tumekuja kuletewa ndoa zingine ambazo sasa tuzijui, hazitambuliki, watu hawazielewi hizo ndoa za kusema ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanamke, ama kusema ndoa ni muungano kati ya mwanaume na mwanaume. Hizo sizo ndoa ambazo Mungu ametuambia sisi kama Wakristo wanaotaka kwenda mbinguni. Bali ndoa ambayo Mungu aliumba ndani ya shamba la Edeni ilikuwa ni ndoa ya muungano kati mwanamume na mwanamke. Na ndio maana akaumba watu wawili tu, akaumba mwanamume na mwanamke ili wapate kuzaa na kuijaza nchi, ili wapate kutenda kazi ambayo Mungu amewapatia pale ndani ya shamba la Edeni. Kwa hiyo tusidanganyike, hakuna ndoa nyingine inayoshinda mwanamke kuolewa na mwanamume. Tusidanganyike na maisha ama na akili ya wanadamu na elimu yao, eti sisi ni wa scientist tuko tunafanya hivi kwa sababu tunaelewa. Lakini anayeelewa ni kwamba ndoa ni muungano kati ya mwanamume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba Adamu, na Mungu akampa Adamu kazi ya kuwapa wanyama wote majina. Alipomaliza kazi hiyo, Adamu hakuona aliyefanana naye. Mungu wakati alipomuumba Adamu ndani ya shamba la Edeni, Mungu aliumba Adamu, lakini kabla Adamu hajaumba kulikuwepo wanyama wanaishi ndani ya shamba la Edeni, lakini hawana majina. Maana wanyama wameumbwa nyuma, wameumbwa mbele. Mtu niseme ndo aliumbwa wa mwisho ndani ya shamba la Edeni. Vitu vyote vilianza kisha akaumba mtu. Sasa Mungu aliumba wanyama akawacha hivyo bila majina. Mungu akaumba wandege akawacha hivyo bila majina. Mungu akaumba samaki akawacha hivyo bila majina. Mungu akaumba kila kitu akawacha hivyo bila majina. Wakati sasa Mungu alipomuumba Adamu ndani ya shamba la Edeni, Mungu akaona kwanza, labda niseme hivyo, ajaribu kuona kama Adamu anaweza akafanya utofauti, anaweza tofautisha kati ya kile na kile, hichi na hichi, labda anaweza akatofautisha. Akampatia Adamu jukumu la kuwapa majina wanyama wote waliokuwa ndani ya Edeni ama wanyama wote waliokuwa duniani. Wakati wanyama akasema huyu ni tembo, huyu ni nyoka, huyu ni shark, hiyo ni samaki fulani, hiyo ni samaki fulani. Akawapatia wanyama wote wa mwituni majina yao. Wanyama wote ama mifugo wa kufugwa majina yao.
Samaki wa baharini majina yao, wadege wa angani majina yao. Adamu alipomaliza akaona kila ndege anaye na wa kufanana naye, kila nyama anaye wa kufanana naye, kila samaki anaye wa kufanana naye. Akacomplain, akasema, mbona mimi sioni wa kufanana naye? Mbona mimi sioni wa kufanana naye? Mbona mimi sioni wa kufanana naye? Adamu alijua ya kwamba hawezi akafanya nini, akawa na ushirika kati ya yeye mwanadamu na nyama. Adamu aliona aweza akawa na ushirika kati yeye na mwanadamu na ndege. Adamu aliona aweza akawa na ushirika kati yeye mwanadamu na samaki ama na kidudu. Akasema, hapa nimewapatia majina, lakini sijaona aliye kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma kwanza, tuone katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 20. Mwanzo sura ya pili mstari wa 20 anasema hivi hadi 24, anasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21 akasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. 22 Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akaletea Adamu. 23 Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. 24 Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi mambo yalivyopitika ndani ya shamba la Edeni. Baada ya Adamu ya kupatia wanyama wote majina, Adamu aligundua kuna kitu nimemisi, sipati wa kufanana naye, sipate msaidizi, sipati wa kwenda naye out, sipati wa kucheza naye, sipati wa kucheka naye, sipati wa kutania naye. Basi Mungu akaelewa Adamu, akamfanya nini? Akampatia usingizi. Adamu alipopata usingizi akafanya nini? Akatolewa ubavu mmoja, na katika ule ubavu Mungu akamfanyia Adamu mwanamke. Adamu alipoamka akaletewa mke, akafurahia mke aliyoletewa na Mungu. Akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Huyu tena aweze akaitwa mwanamume. Hatuwezi tukamuita mwanamume sababu ya nini? Adamu akasema aweze akaitwa mwanamume sababu moja tu, kwa sababu ametoka kwa mwanamume. Sasa ataitwa nani? Adamu akasema ataitwa mwanamke, ikiwa na maana aliyetoka kwa mwanamume. Na kwa nini alitolewa kwa mwanamume? Ili awe msaidizi wa mwanamume. Ikimaanisha ndani ya nyumba safi, labda watu wanaenda vibaya, lakini tukiangalia nani maandiko hili inamaanisha wa kufanya kazi nyingi, iwe ni nyumbani, popote pale, ni mwanamke, ni mwanamume. Kisha mwanamke akaja anasaidia mwanamume pale ambako ameshindwa. Lakini kwa sababu ya watu wengi ni walezi, wanawake wanafanya mambo yote, lakini kwa andiko mwanamume tena chapa kazi, anachapa kazi, akishaona hapa anakuja kusaidiwa na mwanamke. Lakini sasa Mungu akamwambia, kwa sababu umefurahia mke wako, kwa sababu umefurahia mke wako, basi wewe mwanamke jua ya kwamba utaachana na mama yako na baba yako, nawe utaambatana na mume wako na mke wako, na huko nako kwenda huko hamtakwenda tena kuwa wawili, bali mtakuwa mmoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Unaona? Kwa hiyo ndoa ni kuacha. Unapooa unaacha wazazi, sio kwa lengo mbaya yasema nimeoa na kuacha wazazi siwezi nikakusaidia, no, bali unaenda kuanza maisha yako na mke wako, unaenda kuanza maisha yako ili mpate mzao ambao mtapata watoto, mpate watoto ambao watachukua urisi wenu. Mkitoka watoto nao hivyo hivyo, na dunia inaenda inajaa. Sasa changamoto ambayo watu tunakutana nayo kwenye ndoa ni Biblia inasema wataacha wazazi. Unakuta unaolewa mke hataki kuacha wazazi, inamaanisha utakuwa na mume wako Perth, wazazi wako wapi? Brisbane. Watakuwa wanajua kila habari ya Perth wewe uliyoifanya na mume wako, wazazi wanaijua. Hujaacha wazazi bado. Kila habari wanaoifanya wazazi Brisbane, wewe uliye Perth unaijua. Wazazi hawajakuacha bado, wana control. Kwa hiyo tunapokuwa tumeacha sasa, kuna vitu ambavyo haviwezi vikafika kwa wazazi. Oh, amenipiga konzi usiku, unapigia mama simu. Amenifanya hivi, amepigia mama simu. Tunataka kununua hichi, unapigia mama simu, unapigia mtoto simu ama mwingine simu. Biblia inasema hujaacha. Kuacha ni kwenda kuanza maisha yako wewe na mume wako, maisha yako wewe na mke wako, bila kuangalia tena nyuma. Kama ikibidi utamsaidia mama kama mama, baba kama baba. Lakini aliyekuwa na maamuzi ni mme, aliyekuwa na jukumu la kubeba maisha ya ndoa ni mme, kwa maana mke amekuja msaidizi. Na mme hajapewa mamlaka hayo kwa sababu amiliki mwanamke na muoneshe mwanamke kama vile mtumwa. Hapana. Waishi kwenye upendo na amani na furaha, lakini mke akimtii mme na mme akimpenda mke, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa wakiwa wazazi ama tukiwa wazazi ambao tunawapeleka watoto wetu waolewe, lakini bado tunataka kucontrol vile ambavyo watoto wetu wanavyo, tunaenda tofauti na ndoa, tunaumiza na kuingilia wengine ndani ya ndoa. Hatujachana na hatujawaacha watoto wetu waende hivyo. Unaweza ukanunua nyumba, ukanunua gari, lakini ukampatia mke wako gari, mama yako akakasirika. Kwa nini ananunulia mke wake gari alafu mimi mama yake niko hapa? Kati ya mama na mke kunakuwa uadui. Kwa sababu gani? Nimenunulia mke wangu nguo, nimenunulia mke wangu kiatu, nimenunulia mke wangu gari, mama anakasirika. Lakini kihalali ni jukumu langu mimi kumnunulia mke wangu kila ambacho mimi nataka kumnunulia. Ni halali mimi kununulia mama yangu chochote kile ninachotaka mimi kununulia, lakini asicontrol na kuniambia fanya hiki kwa mke wako na hiki usifanye kwa mke wako. Wala mke asinicontrol kwa kuniambia usifanye hiki kwa mama yako na hiki usifanye kwa mama yako ama kwa baba yako ama kwa ndugu zako. Ndoa ni upendo ambao Mungu alionyesha kila mtu aone amani. Huyu heshimu huyu, huyu penda huyu. Mwanaume amepewa jukumu la kupenda mwanamke. Mimi mwanamume nipende mwanamke. Mwanamke akapewa jukumu la kutii. Lakini ukiangalia yote ni upendo. Wana popote pale ambako hakuna upendo huwezi ukatii. Utiifu unakuja kwanza kwa kumpenda mtu, na kupenda kunakuja kwanza kwa kuthamini mtu. Adamu akaambiliwa utaacha mama yako, baba yako. Baba yake Adamu alikuwa Mungu hapo. Kama Mungu nilikuwa nakuja hapa kukuongea ongea na wewe, kama mimi Mungu nilikuwa nakuja kufanya hivi. Wana wa Adamu ndio alikuwa wawili tu. Nendeni mkajenge empire yenu, muzae mkaongezeke, mkajaze dunia. Kwa hiyo akasema hivi, Adamu akasema hivi, baada ya Adamu kutoweza kuona anayefanana naye, Baba Mungu aliletea usingizi ili ubavu utoke ndani ya Adam, kwa Adam uende kwa Eva, na Eva apate kuonekana na aitwe mwanamume, mwanamke samani, aitwe mwanamke. Sasa ukiwa mwanamke unayojiita mwanamume, inamaanisha uko wrong. Ujue unapotoka na ujue unapokwenda. Mwanamke yoyote ametoka kwenye ubavu. Kila mwanamume aliyekuwa hapa duniani, kuna mwanamke fulani ameumbwa kwa ajili yake. Mungu hajaumba mwanamke Kwa ajili ya mwanamke, wala mwanaume kwa ajili ya mwanamume. Mungu ametuumba kwa instructions za hali ya juu za kusema kuna limitation ambazo sisi tunaweza tukaamua. Tunaweza tukaamua haya haya, lakini tukifika hapa tunamwachia Mungu. Tunaweza tukafanya haya haya, tukifika hapa tunashindwa, tunamwachia Mungu. Sasa ikifika kama Mungu amesema mwanamume atamuoa mwanamke na wote watakuwa mwili mmoja, mwanamke wewe unakuja unasema mimi naoa mwanamke mwenzangu, mimi naoa mwanaume mwenzangu. Wewe ni shetani unayepotosha jamii inayokuzunguka. Watoto au generation inayokuwa wataanza kuiga kwako na kuanza kufanya vile unavyowaambia, wakizani labda ni sawa, kumbe umeshapotosha familia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, akasema hivi, akasema hivi, akasema hivi, hapo mwanzo Mungu alifanya ndoa na familia kuwa taasisi ya kwanza na ya muhimu zaidi hapa duniani. Taasisi ya kwanza na ya muhimu hapa duniani ni ndoa, ambayo Mungu alianza kuweka kwetu sisi wanadamu. Alianza kutuwekea ndoa. Ni kitu cha rohoni, sio kitu cha mwanadamu kupurupuka. Ndoa ni kitu cha rohoni ambacho Biblia inasema wawili wanapopendana hakuna mtu wa kuwafanya nini, wa kuwatenga, wa kuwafanya waachane. Biblia tena ikasema na ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini Mungu anazidi kusema hayo juu ya ndoa? Kwa maana Mungu anajua ni taasisi yeye mwenyewe aliyoanzisha, ni kitu alichokianzisha na ni lazima kipewe heshima. Wawili wakishaoana waheshimiwe. Wawili wakishaoana waheshimiwe. Heshima katika ndoa si wewe kwenda kuoa mwanamume mwenzako. Heshima katika ndoa sio wewe kwenda kuolewa na mwanamke mwenzako. Ukishaolewa na mwanamume na mwanamke, yani mwanamume ukishaoa mwanamke, basi ndoa hiyo na iheshimiwe na kila mtu. Sio jambo la kuchukulia kwa nzaa na kuingia na kutoka, hapana. Lazima mtu akifika mahali hapo pawepo na heshima. Lakini pia ili uweze kuheshimiwa ndani ya ndoa, cha kwanza na wewe ujiheshimu. Maana ni vigumu mtu kuomba kuheshimiwa wakati yeye mwenyewe hajiheshimu. Unakesha unamtusi mme hadharani, watu wanakusikia. Unampiga mke hadharani, watu wanakusikia. Lakini bado unahitaji watu wa kuheshimu. Heshima haiwezi kupatikana hivyo. Heshima ili ionekane, kwanza wewe anza kujiheshimu. Mkishajiheshimu ndani ya ndoa na kuonyesha upendo, kila mtu kumtii mwenzake, kumpenda mwenzake, kuthamini mwenzake, kuona huyu ni mimi na huyu ni mimi, mnakuwa na upendo huu wa umoja, mnakuwa na taasisi ambayo Mungu ameipenda iwe hivyo. Wengine hapo ndo wanaanza sasa kufuata matendo yale mnayoyatenda na wataanza kuwapatia heshima. Naweza kuomba msaada wa mawazo, kwa maana ameona wafulani bwana wana fujo, wafulani wanapendana, wafulani wako hivi, wafulani wanasema hivi, wanatembea kwa umoja, kwa sababu matendo yale mnayoyaonyesha nje yanawafanya wengine wawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuone, akasema mpango wa Mungu wa ndoa una mwanamume mmoja na mwanamke mmoja ambao wanakuwa mwili mmoja, yaani wanaungana kimwili na kiroho. Ile hali ya Mungu kuwaunganisha ndoa Adamu na Eva ni mpango wa Mungu toka zamani, toka uumbaji wa kusema ya kwamba kutakuwa mume mmoja na mwanamke mmoja, au wawili ndio watakaoana. Kwa hiyo ukitoka hapa unaacha mume hapa, unaenda kuolewa eneo lingine, bado uko tofauti na mapenzi ya Mungu. Huko unakokwenda unafanya malaya tu. Ama ukitoka hapa unajua mwingine alishaolewa eneo fulani, na wewe unaenda kuingia kwenye hili nyumba, unaenda tofauti ya mpango wa Mungu. Mungu anataka mme au mme mmoja na mke mmoja. Ukioa mmoja ndio basi. Haijalishi serikali inasema tunataka watu waongezeke, muzae sana, muoe sana, tutawapatia na hela. Wakati tungali tunafika Australia, watu walitajika sana ndani ya Australia. Kulikuwa rais mmoja, nani, prime minister mmoja wa mwanamke, sitasema jina lake.
Yaani mtu akienda kuzaa anapigwa dola 5,000. Watu walikuwa wanazaa, unadhani hakuna, hawana akili sawa. Watoto walikuwa wanafyatuliwa hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Akienda anapigwa dola 5,000. Kama ni mapacha unakuja ndani kutoka kwenye hospitali uko na nani, uko na dola 10,000. Watu wakawa wanazaa, utazana wala akili sawa. Sasa kama ni serikali inakuruhusu oa wengine, muoe sana ili tuongezeke. Useme mpango wa Mungu kuanzia awali unasema sisi ni lazima ukishaolewa ama ukishaoa mke wa kwanza ndio wako, na ukishaolewa kwa mwanamume wa kwanza ndio wako, basi hakuna haja ya kuchukua wawili, watatu, wanne. Kama ni kuzaa, tazaa watoto 20 mimi na mume wangu ama mimi na mke wangu, sio kuoa mwingine. Ukioa mwingine unaenda tofauti na mpango wa Mungu anaopangilia kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapokuwa pamoja kama mume na mke, Mungu anasema mnakuwa mwili mmoja, yani mnaunganishwa kimwili na kiroho. Katika roho Mungu anawajua ya kwamba ninyi ni mwili mmoja tayari. Katika mwili Mungu anawajua ya kwamba ninyi ni mwili mmoja tayari. Bwana Yesu asifiwe. Akasema maelezo haya hayahusishi uasherati, mitala, mahusiano ya kimwili ya watu wa jinsia moja. Yaani ile hali ya kusema mmekuwa ndoa ama mke na mme, ya kuwa mwili mmoja sasa, mmekuwa mwili mmoja sasa, haihusishi uasherati kwa sababu mmekuwa mwili mmoja mwanze kufanya uasherati. Haihusishi mitala, bali au haihusishi mapenzi ya jinsia moja, ya kusema ni Mungu ndio aliumba ndoa, hata mwanamume anaweza kaoa mwanamume. No, haihusishi hivyo. Ndoa ya Mungu sio hivyo. Mwanamke anaweza kaoa mwanamke. Mungu anasema no, anasema mnakuwa kimwili kama mnatakuwa mwili mmoja kiroho na kimwili kama mme anaoa mke, mke mnaolewa kwa mwanamume mmoja, sio huyo anaacha huyo anaenda kukuchukua eti ni mtu kwa wili kumbike yangu sijaolewa, nimeolewa na mke wa kwanza, ijapokuwa mimi ndio mke wa kwanza, yule alienda kwao. Ukija hapa kama mwingine mimi nalifukuzwa, wewe ondoka, umevamia mwenzako. Sasa unapoolewa sasa kwa mme wa kwanza, hapo Biblia inasema mmekuwa mwili mmoja. Unapoolewa na mme wa pili, amjawa mwili mmoja, na ndio maana ukifa kuzimu, kwa maana haukutimiza agano la ndoa kwa Mungu. Ulikuwa unaishi miaka 100, miaka 20, miaka 30 ukiwa unafanya umalaya. Watoto mnaweza mkazaa watano, sita, lakini kwenye umalaya. Mungu aruhusu watu kutoka hivyo kuolewa kwa sababu nimeolewa. Kuolewa lazima ujipange kweli. Lazima uangalie nitaenda wapi nisije nikaingia kwenye hasara baadaye. Niowe niende, lazima niangalie nitaoa wapi nisije kaingia kwenye hasara baadaye. Sio kuoa kwa sababu anavaa vizuri, anapendeza, bali hoa alishaachika, uliza ana mume wa pili, ana mke wa pili, nisije kaingia kwenye shida ya baadaye. Acha tuangalie. Kuna watu wanajipenyeza kwa ndoa, yani kujipenyeza kwa baadhi ya watu kwenye ndoa. Kujipenyeza ni kujiingiza eneo ambao hujaruhusiwa kuingia, lakini unataka kuingia eneo Mungu ambao unakakataa mtu au ofisi fulani inasema wewe mtu fulani usiingii, lakini unajipenyeza ili uingie mahali hapo. Akisema ukiwa wewe ni mzazi na unataka alivyo navyo mtoto wako viwe vyako, ujue unakosea. Unaona? Ukiwa unajua wewe ni mzazi, umezaa mtoto wako na ameolewa Afrika, ukasikia mtoto wako ametajirika, afu unaanza kufunga safari ya kwenda kumiliki vile vya mtoto wako, ujue kwenye ndoa umeanza kukosea. Furahi na mtoto wako atakusaidia, lakini sio vya kwako, ni vya mtoto wako na watoto wake, kama vile ulivyokuwa na vya kwako na watoto wako. Na yeye akienda huko anaenda kuanza kutafuta vyake na watoto wake. Nikitajirika nikasema, mama, chukua dola 10, chukua dola 20, chukua dola 100, chukua 5,000, chukua 10,000 ya dola, kwa maana nimepata, sitakusahau. Lakini ule mpango wa mimi nifunge safari Naenda kwa mtoto wangu kwa sababu ametajirika, nianze kuleta fujo kwa ndoa yake, nichukue vile vya kwake vile vya kwangu niwe na vicontrol. Kwenye mpango wa ndoa wa Mungu umeshaenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema watu wengi hawataki kuwapa watoto wao amani pindi wanapooa ama kuolewa. Wanaingilia ndoa ya watoto wao wakishindwa kujua. Biblia inasema wale waliooana wamekuwa mwili mmoja, si wawili tena. Mtoto wako akishaolewa na unaona una ruhusa kama mzazi ya kushauri mtoto wako, olewa na huyu ama usiolewe na huyu. Lakini akishachukua maamuzi, ameolewa, amefunga ndoa na kwenda kuishi, au wamekuwa si wawili tena, wamekuwa ni mwili mmoja. Kwa hiyo usilete fujo ya kufanya mtoto wako anzarau mume, ya kufanya mtoto wako anzarau mke. Waombee wapatie baraka, na lolote watakaolipata waombee ulifurahie. Kama ni nyumba furahi, kama ni gari furahi, kama wajapata furahi, waombee wapate. Sio kwenda kuchochea mume wako ni mlezi, atumike kazi, haone jinsi wenzake wanavyofanya. Toka hapa, toka kwenye hiyo ndoa. Wanaume ni wengi, fujo inakuja kwenye ndoa. Watu walioana na furaha wameishi kwenye mapenzi na furaha, lakini fujo ikaanzia kwa mzazi, baba ama mama. Hiyo ni kosa wakati unapokuwa ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kama ni mali, nyumba, gari na kadhalika, ni vyao, si vya wazazi tena, na mtu asiwaingilie kwa maamuzi yao. Wako huru kuishi wanavyotaka. Na Biblia ikisema tena, mwanamume ataacha wazazi wake na kuambatana na mume, naye mke vivyo hivyo. Lakini watu wengi wanapooa ama kuolewa wanashindwa kutii kanuni hiyo. Mke habari za mme wake anazipeleka nyumbani kwake, nyumbani kwao. Mme naye hivyo hivyo, hadi ndoa inakuja kufika kuna mahali mme aheshimiki. Kwa maana mkigombana kidogo, habari ishafika ukweni. Ukienda ukweni hautapokelewa tena la ajabu. Watu walishaona wewe ni wa kawaida, unampiga mme, unapiga mke samani, unapiga mke kila mara, unapiga mtoto wetu, unakuta kule washemeji walishakuchoka. Habari za ajabu zilishafika kule. Ukifika kule unapewa katika lugha ya Kibembe na kupatia kakasonga. Lakini wakati wa kwanza ulipomuoa walikuwa wanakupatia kaa kwenye kiti kizuri. Mahabari yalipofika kule ukakosa samani, ukaingia wanaanza kupatia kakasonga. Kakiti ka chini, kaa hapo shemeji, tunaenda kwanza kwenye mto. Unabaki hapa peke yako, unaangalia nitaongea na nani? Hakuna wa kukusamini. Kosa mke alikuwa anapeleka habari kile kinachotokea kwa mama, kile kikitokea hiki kwa mama, hadi mme akazaraulika kwenye ndoa, akawa anaonekana kwenye huku na ukweni, akawa anaonekana ni kituko, si mtu tena ambaye anaheshimika. Ili mme wako sasa aheshimike, jenga heshima kwa mme wako. Sio kila habari utampatia mama, sio kila habari utamwambia mme na ni rafiki, sio kila habari wewe mwanamume utamwambia baba mzazi, rafiki ama mama. Zingine dhibiti kwa kuleta heshima kwa mme wako, kwa mke wako samani, ama zingine dhibiti kwa kuleta heshima kwa mme wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoa, mke mmoja na mme mmoja katika ndoa. Ndoa inatulazimisha kuwa na mme mmoja ama kuwa na mke mmoja. Kishaolewa basi hakuna haja baba ameniambia nitoke kwenye ndoa hii kwa sababu ya kile, nitoke kwenye ndoa hii kwa sababu ya hichi. Baba ana ruhusa ya kufanya ya kuwatenganisha wawili walioana, kwa maana anayeunganisha ndoa sio baba, ni Mungu. Naye Mungu ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kuachanisha wawili walioana. Akatuambia hao wawili wawili waoane ili waachanike, huyu aende zake na huyu aende zake, mmoja afe. Mmoja akifa hakuna shida, Mungu ameachanisha. Aliyeumba ndoa ni Mungu, aliyeumba kifo ni Mungu. Kama ameruhusu watu wawili kuachana kwa njia ya kifo, basi ni Mungu tena anaachanisha watu waliounganisha ndoa, kwa maana vyote kifo aliumba, ndoa yeye aliiumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Baba asikufanyia ya kwamba toka hapo, acha mume wako leo na mwingine, oa mwingine kwa sababu ya mahali ama kitu fulani kinakuja kwenye maisha, ama ukielewa huko kitu fulani kitaharibika, ama utafanya hivi, sitaki huyu mwanamume, sitaki huyu mwanamke. Unakuja kujikuta unaharibu tena mpango wa Mungu katika ndoa. Mungu anasema mume mmoja na mke mmoja. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 19:1 hadi 6. 19:1 hadi 6 inasema hivi: Ikiwa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mpaka Uyahudi, ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamtafuta, wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakanjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hata amkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu, yani mwanadamu asiwatenganishe. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Unaona Mafarisayo hapa wanakwenda kumjaribia Yesu Kristo. Wanamuuliza, je, ni halali kuachana ndani ya ndoa? Mme kumdharau, kuacha mke, mke kuacha mme, ni halali? Jibu ya Yesu ikawa ya kwamba amkusoma, kumbe ilikuwa inaandikwa kwenye Torati yao ya kwamba wawili wanapouana wamekuwa mwili mmoja, sio wawili tena. Na alichowaunganisha Mungu, alichondoa mwanamume na mwanamke, Mungu akiunganisha hiyo ndoa, hakuna mwanadamu mwingine ambaye ana uwezo wa kuleta divorce kwenye ndoa. Haijalishi ni lawyer amekuja kwako amekuandikia karatasi na Kiingereza kizuri, Kifaransa kizuri, Kiswahili kizuri, akisema nishamaliza divorce, mpatie mume wako, mpatie mke wako, mwambie alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Sasa tunaona maofisi ya ndoa ya madivorce, watu wanasema sisi tumesomea sheria ya kutoa madivorce kwa watu. Mimi ni lawyer, naweza katoa nikaandika barua ya kutoa divorce. Lakini anafanya hivyo, yeye yuko na mke, ameoa, ana watoto, anafungua ofisi ya kufanya wengine wache watoto wake wao, watoto wa wengine wahangaike, waishi bila mama, waishi bila baba. Lakini wake wao wananenepa na pesa ambazo atazilipwa na watu wengine wajinga wa kusema natafuta dola 5,000 nende nilipe lawyer aniandikie divorce nikatae mume wangu, nikatae mke wangu. Ni ujinga. Mwenzako yeye anachukua hela zako anaenda kulisha familia. Wewe unachukua hela zako unaenda kumpatia ili muachane ndani ya ndoa. Mungu akasema kama mimi Mungu nimeunganisha ndoa, mwanadamu awe na elimu, mwanadamu awe na title, awe rais, awe nani, mtu yeyote akishaitwa mwanadamu, yeyote akishaitwa pepo, yeyote akishaitwa malaika wa mbinguni, ana ruhusa ya kuachanisha ndoa. Hata aje hapa Michael ile Gabriel, ndio anasema malaika Gabriel aliyeleta salamu kwa Mariamu, malaika Gabriel. Haja hapa akasema mimi ni Michael, ni malaika Gabriel, natoka mbinguni kwa Mungu hivi, natoka ningali kama dakika 2 ningali nafika hapa. Mungu amenituma ya kwamba wacha mke wako. Anaweza kaja kwenye ndoto ama anaweza kaja popote pale. Eti achana na mke wako, Mungu atakupatia mke mwingine. Ukimbie, ni shetani. Kama ni Mungu ndiye aliyeunganisha, hakuna mwanadamu, hakuna malaika. Wengine kwenye ndoa wanasema Baba wa kiroho amesema, nabii amesema, huyu si mke wangu, nitafute mke mwingine, huyu mke wangu aolewe na mzee wa kanisa. Vinakuwa ndani ya makanisa. Unabii unashuka ndani ya kanisa akasema, wewe umeolewa na wrong person, umeoa wrong person. Kwa hiyo wewe mwanamke toka huko, nenda ukaolewe na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anachukua mke, wewe unabaki bila mke, eti Mungu atakupatia mke mwingine. Vinakuwa ndani ya makanisa, eti Mungu amesema. Sasa Mungu anasema alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Uwe unabii, kataa. Uwe kwenye ndoto, kataa. Useme alichokiunganisha Mungu, sio lawyer, sio rais, sio sheria yako. Ndoa ni kitu cha rohoni ambacho Mungu anakijali na kukiangalia vizuri sana na kukijali la hali ya juu. Anasema nimewaweka ninyi wawili kwa mpango mmoja tu, mme mmoja na mke mmoja. Kama ni mme mmoja na mke mmoja, kwa nini wewe unaniambia serikali unaweza nikaacha huyo alafu nikaoa yule? Kuna vitu vingine tukiendekeza serikali kufuata anavyosema tutaenda kuzimu. Kwa sababu tumefika kwenye nchi ya sheria ya Ulaya, Australia, wapi na wapi, unaweza ukaacha tu ni barua, kuandika barua tu alafu unapeleka huko. Unafanya hivyo ndio lawyer atapata pesa, atafurahi, atajenga nyumba, atalipa mortgage. Lakini roho yako inasubiriwa na mapepo kuzimu. Hakuna haja ya kuacha mke uliyemuoa. Hakuna haja ya kuacha mme uliyemuoa. Kama ulioa kilemavu ndo huyo. Kama ulioa mrembo ndo huyo. Kama hujaolewa na mrembo, hujaoa mwingine nani, ndo huyo. Ulifanya mistake wakati kuchagua tu. Wakati ungana unachagua nitaolewa na nani, nitaoa nani, hapo ndio kuna option ya kusema huyo no, huyo no, acha niende kwa huyo. Lakini kwa sababu ulishachagua na kuunganishwa, hakuna tena kusema nimedanganyika. Komaa hivyo hivyo, awe mlevi hivyo hivyo, awe maskini hivyo hivyo, awe nakupiga hivyo hivyo, mkaa hivyo hadi mwisho wa siku zenu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tokea kuumbwa kwa dunia Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo unapoolewa au kuoa hakuna kuachana, labda kifo kiwatenganishe. Napooa baada ya mwezi mmoja mke wangu akafa, mme akafa, baada ya mwaka miaka miwili ni kutaka kwangu naweza nikaoa tu mke mwingine ama kuolewa na mme mwingine. Ni wewe, ni maamuzi yako. Ukitaka utakaa hivi hadi kufa sawa, lakini unaruhusika oa kwa maana ulishatenganishwa na kifo. Biblia inasema hivyo. Paulo anasema wajane wadogo wale ambao waume wao wamekufa na bado wangali wasichana wanaweza wakaolewa. Lakini sio wewe useme ni mjane, mume wako umemwacha Afrika, huko unakuja kuolewa. Mke unamwacha Afrika, huko unakuja kuoa. Nasema oh, nilimwacha mke Afrika. Ya Afrika imeshapita hivi bwana, na kuoa, mnaoana alafu unaanza kupiga kibodi ndani ya kanisa. Na mchungaji anawaona, anajua historia yenu vizuri ya kwamba ulikuwa unaolewa, ukaacha mke kambini, ulikuwa ukaacha mume kambini, ukaacha mke kambini, ukaoa mwingine hapa, lakini mchungaji anakuweka mbele, piga kibodi, imbisha kwaya, simamie wewe ni shemasi. Mchungaji hana hivyo kwa sababu anataka watu wao wengi ndani ya kanisa. Hataki neno la Mungu lisimame ndani ya kanisa, anataka watu waje wengi ndani ya kanisa. Kama uliacha mme Afrika, rudi Afrika ukamuite. Na kama vinashindikana, rudi ukaishi Afrika. Na kama unaona vitawezekana wewe kutoka hapa kwenda Afrika, uishi hivyo bila kuolewa. Kwa maana Biblia inasema wakishaachana hao wawili, akasema nimechoka na wewe, mimi sitaki kukuona, naenda kwetu. Naenda, Biblia inasema hakuna shida. Lakini kule kwenu unapokwenda usiolewe, usifanye malaya, usiwe na boyfriend, usiwe na nani, uishi hivyo. Na wewe mwanaume ulipobaki uishi hivyo. Ukichoka ukisema mimi nimechoka na hii hali jamani, nimechoka na hii hali, tena unaenda kwa mke wako. Unasema mke wangu ndio, tuliishi miaka 2, miaka 5, miaka 10, miaka 20. Sasa kuishi kwa hali hii siwezi tena. Nataka turudiane, tusamee yale yaliyopita bwana, tuachane nayo. Tuanze maisha na watoto wetu, ona maisha tuliyoishi, unakumbushana furaha na raha. Alafu baadaye tena na mume naye ama mke anakubali, unaanza tena maisha ya pamoja.
Ndivyo anavyotaka Mungu. Lakini sio unaacha mke Afrika, kufika Ulaya unaoa, unafahamu, unabarikiwa kuwa mchungaji, wewe ni malaya, ukifa ukienda utaenda kuzimu. Unaacha mme Afrika, afu unaolewa Ulaya, Amerika, Australia, alafu unakuwa mwimbaji wa kwaya, alafu unasema kwa lugha ama kwa roho, unaanza kusema mambo ya hali ya juu, eti umeokoka. Unahubiri wengine kwenye social media, eti umeokoka na mme umemwacha Afrika, mke umemwacha Afrika. Wewe ni malaya sawa sawa na yule malaya anajiuza. Mkifa kuzimu. Anasema na asiwe mtu yeyote atakaye subutu kuwachanisha waliopendana. Baba mzazi asisubutu kuachanisha ndoa ya watoto wake waliopendana. Mama mzazi asisubutu kuachanisha ndoa ya watu wawili, watoto wake na mkwe waliopendana. Asilete fujo, asilete chochote. Kazi ya mama hapo ni baraka tu, na kuombea mwanangu ufanikishi, na kuombea mwanangu mfanikishi, mpate wajukuu, mpate watoto, niwe na wajukuu. Hiyo ndio baraka zako. Lakini ukiwa wa kufanya mtoto wangu achana na huyo mwanamume, mtoto wangu achana na huyo mwanamke, ukifa na wewe kuzimu inakusubiri. Ndoa ni wawili waliopendana, wakakubaliana, wakasema twendeni tukaanza maisha yetu. Wakafunga ndoa, wakafurahisha wazazi, wakaenda mahali fulani, wakafanya nini? Wakaanza maisha. Kwa hiyo hakuna divorce. Acha tuangalie Yesu anasema nini hapo hapo sura 19 mstari wa hapo hapo Mathayo 19 mstari wa 9. Yesu akasema nini sasa? Mstari wa 9 akasema hivi. Mstari wa 9 akasema hivi. Mstari wa 9 akasema hivi, angalia hapa. Yeah, soma, use mic. Ushakuwa? Ushafika? Bado. Mathayo 19:9. Kama ulishafika unaweza ukasoma, use your mic na mimi nitakufuata.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 19 mstari wa 9 unasema, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Basi nawaambieni, yeyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, akaoa mke mwingine, anazini.
Bwana Yesu asifiwe. Acha na mimi nisome Kiswahili changu hichi.
Amen.
Akasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakaye mwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini naye. Amuoaye yule aliyeachwa naye azini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa inatuambia hakuna kuachana ndani ya ndoa ukishaoana. Haijalishi muacha mke Afrika, haijalishi muacha mume Afrika, wawili wakishakuwa pamoja, wakishaoana, hakuna cha kusema nchi yetu inaturuhusu sisi kuachana, serikali inaturuhusu sisi kuachana, serikali inatufanya hivi. Hakuna hivyo. Mungu anasema watu wawili wakishakuwa pamoja, hakuna mtu anayeweza kuwatenganisha tena. Wakishaachana sana, tuanza kusema huyu amekasirika, tuseme huyu amekasirika, akaenda kwao, mume akabaki hapa. Kule mwanamke ni wewe, ukienda huko ukiolewa, yule mwanamke aliyeolewa kutoka kwenye ndoa hii hapa Brisbane kufika Perth, akaolewa kule Perth. Yule mwanamume aliyemuoa kule Perth ni malaya anazini. Yule mwanamke huko alikokwenda akaolewa ni malaya anazini. Kule wanafanya marusi, wanasherekea, wanaimba nyimbo za mkonga, nyimbo za kila aina, wanaimba secular music, wanacheza, wanakata viuno. Wengine wanaalikwa wanaenda viuno na mavazi, vitumbo wazi, migogo wazi. Eti tunaenda kwenye ndoa, lakini Mungu anasema mnaenda kwenye pati ya umalaya. Ndio maana Mkristo unapoalikwa kwenye ndoa, jua eta spiritual ya ndoa. Sio kwa sababu nimealikwa tu twende. Utakwenda kusherehekea kwenye pati ya wamalaya. Kama mtu ameachika, ameacha mume.